Ni muda mwingine tena tunakaribishana hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Lengo ni kupashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zinaendelea katika masuala ya kikabumbu hapa Tanzania na nje kidogo ya mipaka ya Tanzania. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, habari ambazo hujazisikia popote pale, bali hapa ndipo mahala pake na hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi kama huja subscribe, basi nakuomba subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, ili kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi kufikie moja kwa moja mikononi mwako. Na kama ndiyo mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi nakuomba subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto ambazo tunazidondosha humu ndani katika chaneli yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, baada ya kocha Fadlu Davids sasa kuhitaji maboresho ya wachezaji watatu ndani ya klabu hiyo, beki wa kati, kiungo mshambuliaji pamoja na eneo la ushambuliaji, yani namba 9. Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi umeanza kutekeleza ombi moja baada ya jingine juu ya kocha Fadlu Davids kuhitaji maboresho ndani ya kikosi chake cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba Simba baada ya ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa KMC na Simba kutoshana nguvu na klabu ya Al Hilal ya Sudani, ambayo mchezo ulikuwa ni wa kirafiki wa kimataifa, na kupitia kwa kocha Fadlu Davids alivutiwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani, na huyu si mwingine ni Serge Pokou ambaye alimvutia sana kocha Fadlu Davids na kuhitaji kuwa naye katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya hapo basi Simba waliendelea kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ama waliendelea kufanya mawasiliano na mchezaji huyo Serge Pokou kuangalia namna gani ya kuweza kupata saini yake katika dirisha dogo la usajili, ama si dirisha dogo la usajili basi dirisha kubwa la usajili la mwishoni mwa msimu, kisha kwamba wanapata saini yake kuelekea msimu wa 24 na 25 ama 25 na 26. Baada ya hapo basi kuna picha ambazo zinazagaa mitandaoni na zinazagaa zikionyesha Mohamed Mo Dewji yupo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, yani airport, na picha moja ikimuonyesha wamepiga picha ya pamoja wakimuonyesha Serge Pokou pamoja na wakala wake, ambapo wapo wametua katika ardhi ya Tanzania, na picha ikionyesha wapo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, na hii ikasadifu kwamba huenda dili la Serge Pokou na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yameanza kuiva kwa sababu Pokou anaonekana kwamba ametua katika ardhi ya Tanzania na amepokelewa na Mohamed Mo Dewji pamoja na wakala wake Serge Pokou. Huenda mazungumzo baina ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na management na mchezaji kwa ujumla wa Serge Pokou, basi huenda mazungumzo hayo yamekuja kwa ajili ya kufanyika kuhakikisha kwamba Serge Pokou pengine anatua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili katika viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu katika ule mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa KMC, mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo huo kutoka sare ya goli 1-1.
Baada ya mchezo huo Serge Pokou aliwafuata marafiki zake Jean Charles Ahoua pamoja na Chamou Karaboue, wakaweza kuzungumza mawili matatu na pia wakapiga picha ya pamoja, na picha hiyo pia ikaweza kutembea sana katika mitandao ya kijamii. Na Jean Charles Ahoua ni rafiki mkubwa wa Serge Pokou pamoja na Sharamu pamoja na Chamou Karaboue pia ni mojawapo ya rafiki mkubwa sana wa Serge Pokou. Huenda ndio wamemshawishi Serge Pokou kutua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya mchezo kumalizika, wakaonekana kwamba wanafurahia jambo na kupiga baadhi ya picha kwa pamoja. Jean Charles Ahoua, Serge Pokou pamoja na Chamou Karaboue ambayo walipiga picha ya pamoja. Huenda basi ndio chanzo kikubwa cha Serge Pokou kuvutiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25 ama 25 na 26. Basi hivyo ndivyo ama hiyo ndio movie ya Serge Pokou na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa sasa Serge Pokou ametua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuangalia kuna namna ya kuweza kumsajili katika dirisha kubwa la usajili ama dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Basi hizi ndio habari moto moto kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Serge Pokou kutua na wakala wake, na umepokelewa na Mohamed Mo Dewji kwa ajili ya mazungumzo ya kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe channel hii, basi nakuomba subscribe ili usipitwe na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo tunadondosha humu ndani. Sisi kila siku tunakuupdate wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na habari zetu, basi na kuomba subscribe na gusa alama ya kengele, utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi kufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Serge Pokou kutua na wakala wake kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25, 25 na 26 katika ile dirisha kubwa la usajili. Hivyo tukae kwa kutulia tuone Simba wameandaa surprise gani katika dirisha dogo la usajili la Januari ambalo linafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15 ndipo litakuwa linafungwa dirisha hilo. Basi leo nilikuwa na tips hiyo kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutuamini na endelea kutufuatilia. Kama ni mgeni ndio mara kwanza kutazama chaneli hii, basi nakuomba subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo.